Students or university. Second is, I think the is flat of the promote the Chinese and the Tanzanian people the culture exchange, yeah, like this one, like that. And I hope in the because the Dar es Salaam University is the best, I think it's the best university in Tanzania. So we choose this place, make this the place, let the students learn more culture and know the Chinese culture deeply, deeply. And I think the future, this is second time, I think in the future, we will step by step donate more books to the Dar es Salaam University. Because now already, I think more than 200 books. I think every year we will donate more books to the library in Dar es Salaam University.
Aldin Mtembe na ni mkurugenzi Mtanzania katika taasisi ya Confucius, taasisi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, taasisi ambayo inafundisha lugha na utamaduni wa Kichina. Leo tumekuwa na tukio kubwa la kupokea vitabu vya Kichina, vitabu mbalimbali vya Kichina. Imekuwa ni desturi katika kudumisha uhusiano kati ya China na Tanzania, ambapo kampuni mbalimbali zinatoa misaada na kudumisha urafiki. Kampuni ya CCCC ambayo ni ya ujenzi imekuwa na desturi pia ya kutoa vitabu. Leo wametoa nakala za vitabu 43 ambao jumla yake, yani mada 43 ambayo jumla yake ni kama vitabu mia mbili, mia mbili hamsini, mia tatu hivi zenye mada mbalimbali. Na nimezungumzia katika hotuba yangu kwamba vitabu hivi tulivyopokea angalau vitabu viwili ni muhimu. Viko vingi ambavyo ni muhimu. Kwa mfano kemia kwa vijana, uvumbuzi na ugunduzi kwa vijana, mambo ya teknolojia kwa vijana na kadhalika. Lakini vitabu vingine viwili ni muhimu sana. Kitabu cha kwanza ambacho kimeandikwa na Mheshimiwa Rais Xi Jinping kinaeleza kuhusu utawala. Tumekuwa sisi tukijua, tukijifunza na kuelewa utawala kwa maana ya kimagharibi, ile ambayo imetolewa na ama Marekani au Uingereza au hivi, good governance. Lakini sasa tunajifunza pia, tunapata nafasi au fursa ya kujua na kujifunza kuhusu utawala kwa maana ya watu wa Asia, utawala kwa maana ya China. Na tunapoangalia maendeleo ya China, teknolojia ya China ilivyo sasa hivi, ni muhimu sana kujua maana yao ya utawala ni nini, ili na sisi tuchukue yale mazuri ambayo wao wanayo yaweze kuwa katika serikali zetu, na hapa nazungumza kwa ujumla serikali za Afrika.
Diana Brown, nasoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa tatu. Pia nasoma katika taasisi ya Kichina Confucius hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Okay. Kwa majina naitwa Betty Goodluck Mongi, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nasomea kozi ya utawala katika chuo hiki cha Dar es Salaam.
Kwa sisi hapa tumekuja katika hii hapa sherehe hii hapa kama wanafunzi, pia sisi tumedansi katika hii sherehe, tumeperform dancing katika sherehe ya kuzindua vitabu katika hii taasisi ya Kichina Dar es Salaam.
Okay. Umuhimu wa event kama hii ni inaongeza uelewa na maarifa katika wanafunzi, kwa sababu kampuni hii ya Kichina na taasisi hii ya Kichina Confucius wame provide vitabu 200 ambavyo vinaelezea culture na society za Kichina. Kwa hiyo mwanafunzi atapata uelewa na maarifa mbalimbali kuhusiana na culture tofauti tofauti ambazo zinapatikana katika taifa la China.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai vati kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana.
Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.